Introducing all the way from Meru. Give it up for one and only Yo Jasper Murume Yo.
Twende! Twende! Ah, sawa. Uko na utoto sana wewe. Sijawahi kuambia hivyo. I'm just arriving here with my baby. My baby ngao. Sasa ikaa hapa. Ndio tunaongelelea leo. Hii ni kama gari. Sawa sawa. Kama venye unatoka kwa gari unaifinya twi twi. Hii sasa hii Rombox ni wewe. Venye unatoka kwa gari unafinya twi twi. Hii ukitoka unagonga hapa. Unaenda. Unacheza nini? Ha? Do you know what this is? Before I tell you. Unajua mimi hata si ati nilikuwa nakuja huku. Sikuwa nakuja huku. I just landed from the USA. Yeah? The United States of America. Yeah. Meru. Nilikuwa napitia huku tu, nilikuwa napita tu akaniambia kuja uperform. Yeah, so hata nikiwaroga leo ni ile tu ya kuwasalimia. Mko tayari? Niroge ama nisiroge? Niroge ama nisiroge? Mbaino, mbaino. Kasmani baita murume yo. Kasmani baita murume yo. Kasmani baita murume yo. Kasmani baita murume yo. Hapa leo niko na hamper ya fruitful. Hapa niko na nguava person. Nguava person. Aka ni kanguava, unajua kanguava kana kuanga dhiki kidogo. Sasa kama softeniwa na person. Ndiko haka. Kuna hii. Sawa, acha hiyo ingoje. Leo by the way, leo wanauza mpaka 1 liter. Wanauza 1 liter pale. Enda ununue. Ndio hii. Ni kubwa sana lakini hii napeana. Nataka kati ya nyinyi wawili. Kati ya nyinyi wawili. Nani anaweza sema yo kwa nguvu? Mungeweka hiyo bidii kwa masomo. Haya zika. Come to think of it. Kwani mimi nitakunywa nini? Nonsense. Hii ni yangu. Oh my goodness. Hii utamu hakuna mahali unaweza ipata. Nasikia watu wakisekaseka hapa. Ndio nimekuja na baiskeli. Do you know what this is? Huh? This is a Bugatti. This is a Ferrari. 20 years ago. Sawa sawa. Ningekuja na kama hii 20 years ago 1997 ningeanza kusema naringa. Mngeanza kusema oh, comedian has started boasting. Huh? Mpaka iandikwa kwa gazeti. Churchill Show comedian arrives on stage in his brand new German machine. Huh? Wewe unajua baiskeli ilikuwa ina babangu alikuwa anapenda baiskeli yake kuliko venye alikuwa anapenda mama yetu. Baiskeli ikosa ifike kama imechelewa wewe. Hiyo baiskeli imefika. Imefika ndani kabisa. Iko sawa kabisa mpaka anakuja anaitingisha hivi. Uko sawa hujabeba mtu? Uko sawa iko sawa? Sawa ingisha. Baiskeli ilikuwa kitu muhimu. And when you ride a bicycle, ride it like you own it. Wanaume sema yo. Wanaume sema yo. Ride that bicycle like you have never ridden it before. Sawa sawa. Kuna style nyingi sana za kuride bicycle. Sawa sawa. Kuna style nyingi sana za kuride bicycle. Nitoboe ama nisitoboe? Bicycle can be ridden in so different ways. Kwanza kabisa kulikuwa na aka ka hapa. Unajua aka ka chini hapa? Aka kanaitwa karungu. Take your time. Take your time.
Kachape, kachape. Baiskeli ni yako, endesha. Sawa sawa. Usitake baiskeli ianze kucomplain. Sawa? Sawa. Kuna ya hapa juu. Ya hapa juu ilikuwa inaitwa kamokong kwa sababu hii inaitwa mokong. Sawa? Shida sasa ni uko hapa, uko hapa, alafu bahati mbaya uterese. Mokong ifanye kazi pamoja na gravity. My friend, utagongwa. So be careful while riding you are. Don't injure yourself. The bicycle is yours, it is there to stay. Sawa sawa? The bicycle is yours. Kuna hii sasa, hii ndio ile basic kabisa. Hii ndio imetoka nyororo. Imetoka nyororo. Yeah, that comes with a bicycle. Saa ingine inakuanga na mood swings. Sawa sawa? Saa ingine inakuanga na mood swing. Kuna hii hapa. Hii sasa ni ile basic. Sawa sawa? Nataka kuiita missionary kitu hii ni ile basic. Hata ukishinda na zingine zote, angalau tesa na hiyo bwana, tesa na hiyo, ikanyange, relax. Tesa na hiyo. Kuna ya hapa nyuma. Kuna ya hapa wapi? Ride your bicycle from there. It is ni yako bwana. Ni hapa bwana. Ride your bicycle. Ride ni kama ni yako. Relax. Iride tu pole pole. Sawa sawa. Saa ingine ulikuwa unabebewa hii kiti ya nyuma. Kuna style fulani inaitwa gakurungamira, unakasimamia. Sawa sawa. Unaendesha kama umesima. Hiyo ni yenye ulikuwa unaipanda hivi, lakini ukalii kiti sana sana kwa mlima. Sawa? Hivi hapo. Sawa? Uko hapo. Unakasimami, ukikasimamia sinda sasa ni moja. Sinda ni ikue mwenye amekasimamia hivyo ndiye dereva, wewe umebebewa hapa nyuma. Guess sura yako inakuanga wapi? Inakuanga hapo. Sinda hata sio hiyo, sinda ni ikue. Jana alikula maharagwe na hapendi brakes. Utaumia, my friend. Utaumia. Baiskeli ni yako hata ukitaka isukume. Ukitaka wewe isukume tu, sawa sawa. Baiskeli kuna venye ilikuwa inasukuma na swaga, ungejua. Sana sana wasichana warembo wakiwa hapo, baiskeli haikuwa inasukumwa just like this. Hapana, usago. Ukiona wasichana warembo, unandunga swag. Ukiona wasichana warembo zaidi, don't fear, the bicycle is yours, beba. Nimeshukuru sana.
Umejuaje, umejuaje, umejuaje?
All the way from the coast.
Umejuaje nimefanikiwa, umejuaje?
Wapi nduru ya Sedi?
Umejuaje kama unafiki, umejuaje? Umejuaje kama si umbea, umejuaje? Shukrani sana DJ. Si mnakaa poa. Ati? Haki ya Mungu, wanaume mnanichochanga, nasikia kakitu kengine. Kakitu kengine DJ Afro anasemanga gethunyaku. Eh? Mwakana inakuanga nini hiyo gethunyaku? Eh. Unajua mi hutoka hivi kwa ploti napata mtu wa nduthi hapo. Ananiambia twende, namwambia sawa, unakalia nduthi. Haki ya Mungu, wasichana wananifeel, hao ndio wanajua wanaume mnakuanga na jeans. Unakalia nduthi hivi. Guy, si ni ya leather? Imewekwa kwa jua kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Mwadhani. Eh? Ile kitu unasikia ukifika tao hivi umeiva na sio sura. By the way, comedy ni ngumu sana. Na mimi kwanza, yani comedy imekuwa ikini affect sana sana. Nikikuja ndio of late mjaniona sana sana kwa TV. Si unioe. Uko poa.
Watu wanaoana na 100. Mimi hata 50 sijakataa. Kumbe mimi ndio dawa yako. Yaani Wakenya ukosa kazi ya kufanya. Nyinyi wote mmekuja mchekeshwe. By the way, mimi comedy imeni affect sana. Si comedy, ni mimi. Na leo niko hapa, siko hapa kuchekesha watu. Kuna kitu imekuwa ikini affect by the way. Kama ukiangalia kama wenye tulikuwa nao last week kwa show, nilisahau mistari. Kuna kitu imekuwa, yani, okay, nimekuwa nikisema ati sina mtu, nataka mtu. Hii comedy, to be honest, ni ile kutafuta tu risk, but to be honest, nimekuwa na bwana. Sasa venye nilikuja Churchill Show, uselebu ikaniingia. Si unaona haka kakitu ka uselebu, ustar, na niko na bwana kwa nyumba. Sasa nikaanza kucheat on my husband with a married man. Alafu nikapata ball, ndio maana mmekuwa mkiniona siko kwa show. Hata ukiingia kwa Instagram yangu utaona. Alafu it's not funny. Alafu kupata huyo nikazaa. Kupata mtoi, mzee wangu akajua mtoi si wake. Alafu huyo ndio maana nimekuja hapa ku apologize mbele yenu kwa sababu nilikuwa na date huyo married man, na sasa after hazi yangu amejua mtoi si wake, akanifukuza. Kunifukuza, alafu mwenye mtoi akakataa majukumu, akanizimia simu, akafanya kila kitu. So nikikuja hapa kukuwa nachekesha watu, hiyo kitu imekuwa ikini affect. Na huyo mwanaume amekaa tu pale vizuri, mimi ni mlelea mtoi. Yani hila, yani unaweza nifanyia hivyo? Yani unakuja unanifanyia simu hivi na nilikupigia mara ngapi unanizimia simu? Wacha kunipoint, unanipoint kama nani? Wacha kunipoint kama wewe ni mwanaume ukuje. Uwezi na kupigia simu, simu yako inasema out of service. Unanipoint kama nani? Shughulikia mtoto wako. Shughulikia mtoto wako. Mimi nimekwambia tu hivyo. Wewe nini?
Zedi.
Mimi sikuogopi.
Okay, guys, don't record this. Don't record this, okay?
Mimi sikuogopi.
Don't record this.
Mimi sikuogopi. Kuja hapa, kuja hapa
Zedi, Zedi.
Where's security?
useme.
Let's have
Ah, Zedi, tulia.
Useme huyo mtoto ulikuwa unamwacha wa nini?
security.
Siwezi lelea mwanaume mtoto na unakuja na masuti hapa.
Ah, tulia, tulia Zedi.
Eh? Hapana, siwezi tulia. Ni akuje tu hapa mwanaume asemee ni nini?
Ah, Zedi.
Mwanaume mzima unajua kununua suti lakini huwezi lea mtoto.
Zedi.
Okay, security, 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 guys, please.
Si hapana, wachaneni na mimi. Wachaneni na mimi, wacha akuje.
Security.
Wachaneni na mimi.
Zedi.
Wewe goja, bouncer, bouncer, bouncer. Goja, goja. Goja, wachana na yeye, goja. Mwambie atoe vile alikuwa anatoa anajipaka.
Excuse. Excuse.
Wacha akuje. Toa ujipake venye ulikuwa unajipaka. Toa upake tu venye ulikuwa unapaka.
It's okay, it's okay, it's okay. It's okay.
Poleni sana, this was a drill. Play it cool with Nivea Men Cool Kick.
Coming up after the break.
Juu niliingia kwa lift hivi nikasikia kamadam kamesema going up.